Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imechukua hatua za kuonyesha kwa makusudi uwezo wake wa kijeshi unaohusisha silaha za nyuklia. Moscow imefanya majaribio matatu makubwa mfululizo: kombora la nyuklia linaloendeshwa na reakta, silaha ya chini ya bahari inayoweza kusababisha tsunami na kuonyesha nyambizi mpya iliyotengenezwa mahususi kubeba torpedo ya nyuklia. Haya si majaribio ya kawaida, ni ujumbe wa kiusalama unaotumwa kwa Marekani. Silaha ya Poseidon imezua taharuki kubwa duniani. Ni underwater cover drone inayotumia reakta ndogo ya nyuklia, lakini nguvu yake inaelezwa kuwa kubwa kuliko hata kombora la masafa marefu la Urusi Sarmat. Poseidon ina uwezo wa kusafiri kwa kasi ya hadi kilomita 185 kwa saa chini ya maji, ikikwepa mifumo yote ya ulinzi inayojulikana. Silaha hii haihitaji kulipuka moja kwa moja kwenye tageti kama bomu la kawaida. Badala yake inalenga kusababisha tsunami yenye mionzi itakayofuta kabisa eneo la pwani. Na hichi ndicho kitu kinachotisha zaidi. Wakati Poseidon ikiendelea kuvutia vichwa vya habari, kombora jingine la Urusi Burevestnik ambalo NATO inaliita Skyfall nalo limejaribiwa upya. Kombora hili lina uwezo wa kubaki hewani kwa saa zaidi ya 15 na kuruka zaidi ya kilomita 14,000. Hii inaonyesha wazi Moscow inaelekea kupindua kabisa falsafa ya karne ya 20 na kupeleka zaidi kwenye kizazi kipya. Wachambuzi wanaona majaribio haya ya mfululizo hayahusiani tu na teknolojia ya kijeshi, bali ni lugha ya kisiasa. Mazungumzo kati ya Marekani na Urusi juu ya makubaliano ya Ukraini yalivunjika na kulikuwa na mipango ya mkutano Budapest ambao Marekani kwa kuonyesha hizi superpower weapons, Putin anajaribu kuilazimisha Washington kurudi mezani, lakini si kwenye hali ya usawa, bali kupitia faida ya kijeshi. Lakini Marekani pia haijakaa kimya. Rais wa Marekani Donald Trump ameagiza wizara yake ya ulinzi kuanza maandalizi ya majaribio ya nyuklia za Marekani, akisema kama Urusi ina testi, basi na Marekani pia itatesti kwa usawa. Endapo hatua hii itafanikiwa, dunia inarudi kwenye mazingira hatari mno yaliyoonekana kuisha baada ya enzi za Cold War, vita baridi. Kwa zaidi ya miaka 25 hakukuwa na superpower iliyofanya jaribio la nyuklia moja kwa moja, lakini sasa mwelekeo unaonekana kubadilika kwa kasi. Urusi inaongeza, Marekani inaashiria kujibu, na mataifa hayo mawili ndiyo yanamiliki asilimia kubwa zaidi ya silaha za nyuklia duniani. Kinachoibuka sasa swali ni je, dunia inarejea kwenye mbio mpya za nyuklia? Kama jibu ndio, basi hatari haiko tu kwa Urusi na Marekani, bali kwa dunia nzima. Dunia inaingia katika kipindi kipya ambacho vita haihitaji askari kwa askari, bali inaweza kuanza kwa kombora moja tu au droni moja ya chini ya bahari. Huu ndio ukweli unaotisha zaidi. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter.